Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni siku nyingine mzuri ambayo Mungu amenipa kibali na neema yake. Ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na uweza wake na nguvu zake ambayo amenipa siku ya leo niweze kusimama mbele yake na mbele ya watu wake. Ni jambo kubwa sana la kumtukuza Mungu na kushukuru, maana unaponiona niko ninaishi na bado niko na ninaendelea katika kazi ya Mungu, ni neema yake, si uweza wangu wala si nguvu zangu, bali ni uweza wake Bwana na ni nguvu zake Roho Mtakatifu. Ndio maana bado niko ninaishi kwa ajili yake. Basi ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu amenisaidia tena, amenipa kibali niweze kukanyaga mahali hapa na niweze kuja kutoa ujumbe kwa ajili ya kile ambacho Mungu amenipa. Ningependa kushukuru sana Mungu sana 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 kwa sababu yeye ndiye anayenisaidia, yeye ndiye anayeniwezesha. Biblia inasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu na uweza wake na nguvu zake. Ningependa kushukuru watu mbalimbali ambao wamekuwa wakinifuatilia. Lakini kabla hilo, napenda kumshukuru baba yangu wa kiroho Bishop Akim Akemis akiwa Mererani, kanisa la CAG Calvary Assembly of God. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kuwashukuru watumishi wa Mungu akiwa mtumishi Lazaro Owit akiwa Arusha. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, umekuwa ukinitia moyo na kusaidiana katika majukumu ya kazi ya Mungu. Tuko pamoja, Mungu atatusaidia. Napenda kuwashukuru na wale wote ambao wamekuwa wakinifuatilia katika mitandao, watu wa aina mbalimbali kutoka nje, nchi ya nchi, kama nchi ya Kenya, Uganda, kama nchi ya Zambia, Uarabuni na nchi zingine mbalimbali. Na pia napenda kuwashukuru na Watanzania wote ambao mmekuwa mkinifuatilia katika mtandao kwa ile ujumbe ambao Mungu amekuwa akinipa niweze kuitoa. Barikiwe sana sana. Nikisema nitaje mikoa ni nyingi sana, imekuwa ni watu wengi sana. Ninasema salamu hii iwafikie wote mahali popote ulipo. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Basi nataka niende nikaingie katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 8. Nilikuwa kwenye nyumba moja ya mtumishi moja kiyangu niliyomtaja hapo, kwa anaitwa Lazaro. Wakati nikiwa katika ile mji nilikuwa naomba Mungu. Wakati naomba Mungu nikaonyeshwa upanga. Nikaonyeshwa upanga ilikuwa inatembea angani. Na ile upanga ilikuwa imeambatana na shoti ya umeme. Wengi mnajua shoti ya umeme jinsi ilivyo, umeme ikiwa inapiga shoti. Ile upanga ilikuwa inatembea angani, ilikuwa inatembea angani na imeambatana na ile shoti. Ilikuwa ile upanga ilikuwa inazidi kutembea katika anga la dunia mzima. Ndipo Mungu akaniambia kwamba uitoe ujumbe huu, uambie watu tubuni, maana upanga wangu nimeisha inoa, nimeisha ichomoa na nimeisha inoa kwa ajili ya dunia. Kwa ajili ya dunia. Unaponiona siku ya leo, niko kwa ajili ya kuitoa huo ujumbe ambayo Mungu amenipa ili niweze kuambia dunia, maana hiyo upanga sio itagusa nchi moja, bali ni dunia. Hiyo upanga inatembea, ilikuwa inatembea katika anga la dunia mzima, ilikuwa inasunguka. Sasa hiyo Mungu akaniambia kwamba ni upanga wangu. Na nakumbuka hata siku ya Jumapili ilikuwa tarehe 29, wakati niko ibadani pale naingia kanisani, nikaanza kusikia Roho Mtakatifu sauti inaniambia ya kwamba fanyeni maombi ya toba.
Kwa kweli nashukuru Mungu kwa hilo, maana aliisha nigusia hiyo siku ya Jumapili, lakini ilikuwa sijajua kwa nini Mungu anasema kwamba tutubu. Nikasema ni lazima tutubu, maana huwa mwanadamu siku zote huwa hajakamilika. Kwa kweli kama sisi kanisa letu tuliisha anza siku hiyo hiyo Jumapili, tuliisha anza maombi ya toba, tuliisha anza maombi ya toba siku hiyo na bado tunaendelea. Ndipo hiyo siku ya Jumanne ilikuwa ni tarehe 31, ndipo Mungu akaniambia kwamba upanga wangu nimeisha chomoa na imeisha nolewa, na ndio maana alikuwa ameniambia kwamba tutubu. Nda siku ya leo unaponiona, unaponitazama, sijaingia mtandaoni ili kuwafurahisha watu, ili kujionyesha. Niko kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Na wewe unayesikia sauti hii, inatakiwa usiingize siasa kwenye kazi ya Mungu. Kama unataka kuwa salama, inatakiwa usikilize ujumbe wa Mungu na ugeuke, na ugeuke. Maana upanga wa Mungu imeisha chomolewa na imeisha nolewa. Hebu tuende kitabu ile cha Ezekieli 21, nitaanzia mstari ile wa 8 hadi mstari ile wa 16. Utaanzia, unaweza ukasoma hii sura yote hii, ukianzia sura ya mstari wa kwanza na kuendelea, lakini mimi nitasoma kuanzia mstari ile wa 8 hadi wa 16. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu tabiri useme, Bwana asema hivi, nena upanga, upanga umenolewa na kusuguliwa, umenolewa ili kuifanya machinjo, umesuguliwa ili uwe kama umeme. Basi je tufanye furaha? Upanga unadharauliwa, unausarau fimbo ya mwanangu, kama anavyodharau kila miti. Nao umenolewa, usuguliwe, upate kushikwa mkononi. Upanga umenolewa, naam, umesuguliwa ili kutiwa katika mkono wake awaye. Piga kelele, utoe sauti ya uchungu, e mwanadamu, kwa maana upanga u juu ya watu wangu, huu juu ya wakuu wote wa Israeli. Wametolewa wauae na upanga pamoja na watu wangu. Basi jipige pajani, kwa maana kuna kujaribiwa. Itakuwaje basi ikiwa upanga unaudharau hiyo vimbo? Haitakuwa tena, asema Bwana Mungu. Basi wewe mwanadamu, tabiri, upige makofi upanga huo na usogezwe mara mbili, uongezwe mara mbili, hata mara tatu upanga wao waliotiwa jeraha kiasi cha kuua, na upanga wa mkuu aliyetiwa jeraha kiasi cha kumuua, uwasungukao pande zote. Nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote, ili mioyo yao iyeyuke, yakaongezeke makwazo yao. Umeifanywa kuwa kama umeme, umenolewa ili uchinje. Jiweke tayari, enenda upande wa kuume, jipange, enenda upande wa kushoto. Mahali pote utakapoelekeza uso wako, mimi nami nitapiga makofi, mimi nami nitaishibisha ghadhabu yangu. Mimi Bwana nimenena neno hili. Hapa Mungu alikaa ananena na nabii Ezekieli, anamwambia watabirie wanadamu na uambie kwamba upanga umenolewa, upanga wa Mungu umeisha chomolewa. Na ndivyo wakati ile naonesha ile upanga ilikuwa inapotembea angani, ndivyo ili neno la Bwana likanijia. Hili neno likanijia ya kwamba niwaambie wanadamu kisasi cha leo, watu wa dunia yote, ulimwengu wote, Ya kwamba jirekebisheni na Mungu, maana upanga umeisha nolewa, upanga umeisha chomolewa, upanga umeisha chomolewa na umeisha nolewa. Na kama uliposikiliza hapo nikiwa nasoma ile andiko ya kwamba upanga umeisha nolewa na imeambatana na umeme. Umeme unajua madhara yake kwamba ukishika itakukausha. Kinachotakiwa wewe unasikiliza ujumbe huu, dunia mnaponitazama, natakiwa jirekebishe kwa Mungu, maana upanga umeisha nolewa, upanga umeisha nolewa na Mungu ameisha ichomoa upanga wake, na haitarudi bure, haitarudi bure. Kama watu hataki kutubu, hiyo upanga wa Mungu haitarudi bure. Wewe unayenisikiliza, unayenitazama, inatakiwa ufanye toba. Kama kanisa la mahali popote, kanisa la dunia, ingieni kwenye maombi ya toba. Kila moja atubu, aombe Mungu rehema, maana upanga wa Mungu umeisha nolewa na yuko Mungu ameisha chomoa, na anasema hivi ya kwamba sitairudisha bure, sitairudisha bure. Sijui kwamba hiyo upanga itamchinja nani, sijui ni nani atachinjwa na hiyo upanga. Hakuna mwingine zaidi ya wanadamu. Wanadamu ni sisi, mimi na wewe ndio wanadamu. Mungu tumemfanyia Mungu makosa. Katika kizazi hiki cha leo tumefanya makosa. Sikia sauti hii, jirekebishe na Mungu, fanya toba wewe unayenisikia. Kanisa lolote, watumishi wa Mungu unayenitazama, unayenisikia dunia yote, fanyeni maombi ya toba, maana upanga wa Mungu umeisha nolewa na Mungu ameisha ichomoa na haitarudi bure. Mungu ananiambia kwamba haitarudi bure. Kitabu ile cha Ufunuo, kitabu ile cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya pili mstari ile wa 16, mstari ile wa 16 hadi mstari ile wa 17. Nasema basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi. Naam, nitafanya vita juu yao kwa huo upanga. Nasikia hapo, wa kinywa changu. Tubu. Hapa tunaambia kwamba tutubu, maana tusipotubu anakuja upesi. Kumbe upanga ni kinywa cha Mungu, ni kinywa cha Mungu. Na maana Mungu anaponena, Mungu anaangamiza kwa pumzi yake na kwa kinywa chake. Anaponena inakuwa hivyo. Mungu akisha nena inakuwa hivyo. Mstari ile wa 17, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa basi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Hapa tunaambia kwamba tukitubu na kurudia Mungu kuna kitu ambayo tutapokea. Wewe unayenisikiliza, unayenitazama, fanya maombi ya toba. Ingia katika toba, tubu, omba Mungu rehema. Tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kila mmoja aende mbele za Mungu. Wewe unayenitazama, unayenisikia saa hii, fanya maombi, anza maombi kuanzia leo. Unapotazama ujumbe huu, anza maombi ya toba, tubu, maana upanga wa Mungu umeisha nolewa na yuko angani, linaanza kutembea na imeambatana na umeme. Mwenye sikio sikia neno hili ambalo linatoka kwa Bwana, kama Bwana anavyonena, asema Bwana wa majeshi. Amen.